Leo tunazungumza kitu cha msingi sana, uwekezaji bora kuliko wote ambao unaweza kufanya maishani mwako ni wewe mwenyewe. Swali la kufikirisha watazamaji. Hebu jiulize, kama kila kitu chako kingepotea leo, biashara, kazi, hata mali, ni kitu gani kingekubaki nacho ambacho hakitaibiwa? Ni ujuzi, maarifa na tabia zako. Hizo ndizo zinazoamua kama utainuka tena au utabaki pale ulipo. Invest in yourself first. Sio kila mara inamaanisha pesa, ni kuongeza thamani yako kwa kujifunza, kujenga fikra sahihi na kuimarisha ujuzi wako. Ni kuongeza uwezo wako wa kuzalisha kipato kwa njia nyingi, si kutegemea moja tu. Mtu anaweza kukupa milioni 10, akakupa pia akili ya maarifa ya kuzizalisha. Ukipoteza hela, akili utakayokuwa nayo ndiyo itakurudishia tena mara mbili ya hiyo. Hii ndiyo maana tunasema uwekezaji mkubwa kuliko wote ni wewe mwenyewe. Ujuzi ni silaha ya maisha. Steve Jobs alianza kujifunza calligraphy, sanaa ya mwandiko mzuri. Baadaye, ujuzi huu mdogo ulifanya Apple kuwa tofauti na makampuni mengine kwa fonts na design nzuri. Jiulize, ni ujuzi gani unahitaji kuongeza mwaka huu? Ujuzi wa kifedha, ujuzi wa kuwasiliana, ujuzi wa dijitali. Akili yako ndiyo injini ya mafanikio. Watu wawili wanafanya kazi moja. Mmoja analalamika kila siku kuhusu mshahara mdogo, mwingine anaona kama fursa ya kujifunza zaidi. Baada ya miaka 5, mmoja yuko pale pale, mwingine amekuwa meneja au amejiajiri. Tofauti ni mtazamo, si mazingira. Watafiti wanasema zaidi ya asilimia 80 ya mafanikio ya mtu yanategemea mindset, sio tu elimu. Jifunze kufikiria fursa badala ya matatizo. Jizoeshe kushinda sauti ya hofu na mashaka ndani yako. Andika affirmations kila siku: nina uwezo, nina thamani na ninaweza kufanikisha. Maarifa huondoa ujinga, na ujinga ndio gharama kubwa zaidi. Warren Buffett anasema anasoma masaa 5 hadi 6 kila siku. Uwekezaji wake mkubwa sio tu kwenye hisa, bali kwenye maarifa aliyokusanya. Benjamin Franklin aliwahi kusema, "An investment in knowledge pays the best interest." Mwalimu Julius Nyerere kama alikuwa rais, alijitolea muda mwingi kusoma, kuandika na kufundisha. Maarifa hayo ndiyo yalisaidia kutengeneza falsafa ya ujamaa na kujitegemea. Soma vitabu angalau 10 kila mwaka. Sikiliza podcast, makala au video zinazokujenga. Tafuta mentor. Jinsi ya kuanza kujiwekeza. Hatua rahisi: andika malengo ya kujiboresha, ujuzi, mindset, maarifa. Tenga bajeti ya elimu yako kila mwezi, vitabu, kozi, semina. Tenga muda wa kujifunza kila siku. Jiunge na jamii ya watu wanaokukuza kiakili. Kuna kijana mmoja Dar es Salaam alijifunza editing ya video kwa simu tu. Aliwekeza muda na hela kidogo kununua kozi online. Leo anapata kazi za kampuni kubwa na anauza huduma yake kupitia mitandao. Changamoto unazoweza kukutana nazo katika kufikia malengo yako. Kukosa subra, watu wengi wanataka matokeo ya haraka. Hofu ya kushindwa, unajizuia kuwekeza kwa sababu unaogopa kushindwa. Kutokuweka kipaumbele, kila hela ikiingia inakwenda starehe badala ya elimu. Suluhisho, kumbuka kuwa matunda ya uwekezaji binafsi mara nyingi yanaonekana baada ya muda, si mara moja. Kila hela utakayowekeza kwenye ujuzi wako, kila dakika utakayotumia kubadilisha mindset yako, na kila maarifa utakayoyapata ni kama kupanda mbegu ndani yako. Hizo mbegu zitakupa miti ya matunda kesho. Jiulize leo, ninawekeza kiasi gani kwenye kujiboresha mimi mwenyewe? Tenga bajeti ndogo ya kuwekeza katika elimu yako. Anza safari ya leo, usisubiri kesho. Asante kwa kutazama. Ikiwa umejifunza kitu kipya leo, usisahau kusubscribe kwenye PesaVibe na kushare video hii na rafiki yako ambaye anahitaji kusikia ujumbe huu.